Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJ TV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Kwa majina naitwa Dr. Isa Mpiga, mkaaji wa Mwanza, wilaya Nyamagana, kata ya Buhongwa, mtaa wa Mwangaranga. Mimi ni mtaaluma wa tiba asilia. Tiba hii nimeanza muda mrefu, ambapo sasa hivi kwa umri huu nilionao miaka 59, lakini nimeanza taaluma ya tiba nikiwa na umri wa miaka 20, na pia niliweza kupitia masomo ya nursing miaka miwili katika chuo cha Nkolandoto, na nilifanya kazi za hospitali muda wa miaka 7 nikiwa upande wa nursing. Sasa baada ya kuacha nikaanza na tiba asilia. Nina utaalamu wa kutibu magonjwa haya yafuatayo, ikiwemo ugonjwa wa asthma. Nina dawa ambayo inaweza ikatibu ugonjwa wa asthma hata kama mtu ana hali ya kufikia hatua ya kuwa anabanwa kifua mpaka anapumulia katika oksijeni. Vile vile nina utaalamu wa kutibu kisukari. Dawa ya kisukari ninayo ambayo ni dawa nzuri inayosaidia watu wanaosumbuliwa na kisukari. Ndani ya wiki 2 hawezi tena kuendelea kusumbuliwa na kisukari. Moja kwa moja dawa hii inatibu hata kama ni sukari ya kushuka, hata kama ni ya kupanda. Lakini pia ninayo dawa ya kutibu tatizo la mivunjiko ya mifupa. Ni mtaalamu mzuri ambaye ana uwezo wa kutibu mfupa uliovunjika ndani ya wiki 2 hadi wiki 3, yani siku 21 mtu anaanza hata kutembea bila kutegemea kutumia magongo. Pia nazo dawa hapa ambazo ni dawa nzuri kwa masuala ya kuongeza CD4 kwa waathirika wa ukimwi ambao hata kama amebakiza CD4 13, dawa hiyo inasaidia na pia inadhibiti magonjwa nyemelezi. Nina utafiti nayo hiyo dawa kwa muda wa miaka mingi, ni zaidi ya miaka 20 nikiwa naitumia. Nimeshawahi kutibu mtu aliyekuwa amebakiza CD4 3, na tangia pale alipotumia dawa hii CD4 zikaongezeka na zikapanda. Pia magonjwa nyemelezi yaliyokuwa yanamsumbua ikiwemo kuharisha zaidi ya mara 10 kwa siku, yani mchana mmoja, na hata na usiku vile vile anaendelea kuharisha. Dawa hii iliweza kumsaidia mwaka 2006 mwezi wa 4 mpaka wa leo mtu huyo yuko vizuri, CD4 zishaongezeka, pia magonjwa nyemelezi yalishaisha, anafanya shughuli zake, tena anafanya kazi ngumu, yuko kwenye shughuli za kilimo, ana uwezo wa kulima na ng'ombe, pia anaweza wa kushinda na palilia palizi. Kwa hiyo nimeamua kuchukua fursa hii kwa sababu ya kwamba ili dawa zangu ziweze kufahamika kwa watu wengi, ziweze kuwasaidia. Utaalamu wangu nionao, nimeshawahi kutibu mivunjiko ya mifupa iliyoshindikana. Mtu mmoja alipewa transfer kwenda Muhimbili kutoka Bugando Hospital, lakini baada ya kufika Muhimbili, mzee huyo walimwambia kwamba mfupa wako umevunjika vibaya, ilikuwa ni mvunjiko wa nyonga, hatuwezi kusaidia. Kwa hiyo vumilia kuwa kilema, maana hujafa hujaumbika. Hata kama tukikupa transfer kwenda India utapoteza hela yako na matokeo yake utaongeza ulemavu. Kwa hiyo rudi nyumbani ukubali kuwa kilema. Lakini baada ya kurudi mzee huyo akaja akafika akaelekezwa na mtu niliyemsaidia, alikuwa amepata mvunjiko wa mfupa wa mguu. Baada ya kufika na kuona x-ray yake, basi niliweza kumsaidia mzee huyo tangia 2013 mpaka wa leo mzee yuko vizuri, anatembea bila kutegemea fimbo, pamoja na kuwa umri wake ulikuwa ni zaidi ya miaka 70. Na pia nimewahi kusaidia mtu ambaye alikuwa amepewa transfer kwenda India. Wakati anajiandaa kwa kwenda India ili kwenda kurekebishwa nyonga yake ilivyokuwa imevunjika, alipata taarifa kupitia kwa huyo mzee ambaye alikuwa naye Dar es Salaam. Basi akamwambia kwamba bwana, kama hujaenda India njoo huku, kuna India nyingine ambayo mimi imenisaidia mpaka sasa niko vizuri, natembea bila kutegemea fimbo wala usumbufu wote. Mama huyo alitoka Singida akaja akapata huduma zangu, akawa amepona vizuri na India hakwenda. Basi Kwa hiyo nimeamua kutangaza utaalamu wangu ili uweze kuwasaidia watu wengi, kwa sababu ninakuwa na masikitiko makubwa ninapoona pengine mtu amekatwa kiungo, ameondolewa kiungo chake, wakati mtu huyo pengine kama angenifikia angeweza kupona vizuri na kuendelea kuishi na kiungo chake bila tatizo lolote. Na hata kuna mmoja ambaye anaweza kuja kutoa hata ushuhuda, ambaye nilimtibu mguu wake ulikuwa umevunjika mfupa na kupata jeraha kubwa sana, hadi Bugando hospitali wakashindwa, akajaribu kutibiwa Mwananchi ikashindikana, akaenda Kamanga hospitali pale ikashindikana, hatimaye akamwambia solution ya kupona huo mguu ni kutoa ile sehemu iliyoharibika. Lakini kabla hajakubaliana kukatwa mguu, msimamizi wake aliomba apate ushauri wakae kifamilia, lakini bado wakampa ushauri kwamba kama unashindwa hivyo basi tukutume Muhimbili, lakini hata Muhimbili utaenda kujaribu tu, lakini jibu ni kukata, kuondoa huu mguu. Kijana huyo baada ya kupata taarifa yule mama ambaye ni dada yake aliyekuwa anasimamia kupewa taarifa zangu, alikuja na kufika na kuona mguu wake jinsi ilivyouona, nikaona kwamba nitaweza kumsaidia. Nilimtibu ndani ya mwezi mmoja. Mwezi wa pili kijana akawa mguu wake umekaa vizuri, alikuwa ni mwanafunzi, ikabidi nimrudishe kwenda kuomba aendelee na masomo, maana alikaa mwaka mzima na mwezi mmoja akiwa anahangaika na ugonjwa. Hatimaye kweli kijana alirudia masomo.
Kwa majina naitwa Michael Abu Lusota, nimezaliwa mwaka 1996 katika kijiji cha Kasota wilayani Geita. Ilikuwa mwaka 2014 nilikuwa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Nyakurunduma. Ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 9 nilipatwa na ajali ya kudondokewa na jiwe kisha kupelekwa hospitali ya Nyamagana Butimba. Nilipofika hospitali ya Nyamagana Butimba nikawa nimekataliwa kutokana na jeraha lilikuwa ni kubwa. Wakanipeleka mpaka hospitali ya rufaa Bugando. Bugando nimekaa takribani wiki moja. Nimekaa pale, lakini mguu wangu ukaendelea kuwa una hitilafu kubwa, yaani ukawa umefungwa POP katika eneo la mguu wote mpaka sehemu ya paja. Katika harakati zote hizo za matibabu nikaja kujikuta kwamba mguu umeoza. Yaani kipande kile cha nyama kilichokuwa pale kwenye ule mguu kimeoza chote. Ndipo kunihamisha wakanipeleka katika hospitali ya private Mwananchi. Mwananchi nimekaa takriban mwezi mzima. Tulikuwa tukigharamikia hela nyingi nyingi sana mpaka tukawa tumeshakata mpaka tamaa. Tukauza mpaka na mashamba. Siku moja nesi mmoja akanishauri, akaniambia kuwa kuna hospitali moja imefunguliwa Kamanga pale Nyegezi. Akaniambia pale kuna maspecialist kwamba wanaweza wakanisaidia tatizo nililokuwepo nalo la kuvunjika mguu. Pia nilipofika pale hospitali ya Kamanga wakawa wanajaribu hadi kunifanyia skin graft, yaani kwa maana ya kuhamisha nyama kutoa sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, lakini na penyewe ikashindikana. Baadaye nikawa nimepelekwa pale, nimekaa, nimetibiwa na maspecialist wale, lakini ikawa kama imeshindikana na kushauriwa nipeleke hospitali moja ya Moi iliyopo Dar es Salaam. Wakati tukiwa na harakati hizo, akajitokeza mama mmoja Msamaria mwema, akawa amenisaidia namba za baba huyu Isa Mpiga Luunga. Mwisho wa siku tukawa tumeelekea, tukawa tumempigia simu, akaja kuniona pale nyumbani. Baadaye akawa akaniita nyumbani kwake na kuanza matibabu moja kwa moja. Ukiangalia huu mguu hapa, kwanza kulikuwa kabisa hapa kuna mfupa upo nje kipindi hicho anaenda kwa huyu mzee. Wakati huo hapa kulikuwa na kidonda kikubwa ambacho ngozi ya hapa ilikuwa imekatwa hapa juu ya paja ilikuwa imeoza. Hapa madaktari kwake wananishauri kwamba huu mguu wakate, alafu waniwekee ule mguu wa bandia ili niweze kutembea vizuri niendelee na maisha yangu. Lakini baada ya kutibiwa na huu mzee mambo ndio yakawa kama hivi sasa. Sasa hivi nishapona, nafanya shughuli zangu za kawaida za kila siku. Sasa hivi sisikii maumivu ya aina yoyote, wala kliniki siendi kutokana na tiba za huyu mzee. Huyu mzee namsifu sana, yuko vizuri. Mimi ni shuhuda namba moja kabisa ambaye aliyenisaidia. Naamini kwamba na wengine wote wenye matatizo kama haya hapa anaweza akawasaidia. Hizi ni baadhi ya sehemu ambazo walikuwa wakikata na kufanya skin graft kwa ajili ya kuhamishia huku chini, na penyewe waliacha infection kubwa, kwa maana ya matatizo makubwa ambayo baadaye yalikuja kusaidika kwa huyu mzee, aliweza kuyatibu na dawa zake za kienyeji akaweza kupona.
Lakini pamoja na hivyo, nimeongelea swala la dawa ya kuongeza CD4. Ninayo sample hapa ya dawa hiyo ambayo inaitwa Komesha. Dawa hii ni dawa nzuri ambayo ndio iliwahi kutibu mtu alikuwa amebakiza CD4 3. Baada ya kuwa amebakiza CD4 3, mtu huyo alipata matatizo makubwa sana, kwa sababu aliweza kuharisha zaidi ya mara 10 kwa kutwa moja na usiku kucha anaharisha. Lakini mpaka tulitumia na utaratibu mwingine wa kumsaidia kwa kumwongeza diripu za maji na hatimaye akaendelea kuwa vizuri mpaka leo yuko safi, hana usumbufu. Na si huyo tu mmoja, na ni wengi ambao nimeshawasaidia zaidi ya miaka 20 sasa hivi utafiti wa dawa hii nao. Pamoja na hivyo, ninayo dawa hii ambayo inaitwa Imaramo. Dawa hii Imaramo inatibu asma hata kama mtu amefikia kiwango cha kuwa anabanwa kifua mpaka anaenda kulazwa na kutumia mashine ya kupumulia, yani oksijeni. Dawa hii nimeshaitibia watu wana miaka zaidi ya 20 bila kubanwa kifua. Akiwepo mama mmoja ambaye alikuwa nesi wa Bugando, yawezekana atatoa ushahidi kuhusiana na dawa hii. Hii dawa ya Imaramo iko aina mbili, kwa sababu hii ni ya kunywa kwa chai ya rangi, lakini bado hii tena ni ya kutumia kwenye kutafuna, anakuwa anatafuna tu anaposikia hali ya kubanwa. Maana kifua cha asma huwa ni ugonjwa wa kubana ambao unaashiria na matatizo ya kutokana na allergy. Hiyo ni allergy ya kuzaliwa nayo ambayo anaweza akaanza kusikia dalili mbaya na kuweza kubanwa kifua, aidha kwa ajili ya mawingu au vumbi au kusikia harufu yoyote ya kitu kama perfume au hata kama mtu anakaanga vitunguu. Kwa hiyo dawa hii naitangaza kwa watazamaji na wasikilizaji wote waweze kujua kwamba kumbe ugonjwa wa asma hutibika na kupona kabisa, sio kwamba labda hauna tiba. Pamoja na kuwa tunajua kwamba ugonjwa wa asma hata katika kiulimwengu kwa tiba za hospitali hatuna tiba kamili ya kuponyesha, isipokuwa kuna tiba ya kutuliza.
Mimi kwa majina naitwa Anna Daudi Heslon, ni mkazi wa Mkolani, nina umri sasa wa miaka 49. Nilikuwa nikiumwa asma kuanzia nikiwa na miaka 8. Nimehangaika na asma nikitibiwa, wakati mwingine inatulia miaka kadhaa, lakini mwaka wa 2006 asma ilikazana, haikuwa na kupumzika sana. Nilihangaika na asma. Kuna mjomba wangu akasema, sasa we karibia unapelekwa, karibia unafukuzwa kazi. Huyo mjomba anaitwa Samuel Ruhanya, ndio akaniondoa siku moja asubuhi, akanipeleka kwa huyu mjomba Silvester, nikapatiwa dawa. Nilivyopatiwa dawa hii, dawa ya asili ya asma, nilipewa pakti mbili tu ndogo ndogo zinazolingana na pakti ya karanga. Nikanywa hizo dawa. Baadaye huyo mjomba akawa sijui ameenda vijijini, akaja sasa, akarudi, akanipita sehemu nimekaa, hakunitambua nilivyokuwa nimeanza nimeshapona, nimependeza. Nikamsalimia mpaka nilivyocheka ndo akanitambua kumbe ni mimi. Sasa nilitumia dawa za hospitali nilipokuwa Bugando, nilitumia ephedrine, aminofrine na salbutamol. Zikawa zinapoza tu kidogo, ninarudiwa tena. Nikapewa ile dawa sasa ya kupuliza ile ni salbutamol ya kupulia nani ya gesi. Nikapewa hiyo dawa. Nilivyopewa hiyo dawa nikawa ninapoza siku moja tu, siku nyingine vinanibana, mpaka siku nilipopelekwa kupata hiyo dawa nilitumia muda wa wiki moja, nikawa nimepunguza kubanwa usiku. Nikaendelea hivyo, mwisho ikapotea kabisa mpaka leo sasa. Kuanzia mwaka 1997 mwishoni mpaka leo mwaka 2019. Baadaye nikabeba ujauzito, nikazaa mtoto wangu huyu wa mwisho. Mtoto akawa anasumbuliwa na hilo tatizo.
Mnamo mwaka 2013 kamefikisha sasa miaka 10, nikakapeleka kaenda kupewa hizo dawa. Baadaye kakawa kanaenda kenyewe kanafuata. Tunakaambia sasa, wewe unaenda bila hata hela, wakikuomba hela mimi nafuata tu. Kanaendea dawa. Anaitwa Elineema Ali, sasa hivi anasoma sekondari ya Mkolani, yuko form 2. Ametumia dawa zimemsaidia, sasa anacheza mpira sana, ananyeshewa mvua, habanwi tena kifua. Kwanza kabla sijamzaa Elineema, kulikuwa na ndugu zetu wenye matatizo hayo, nikawapeleka, nikawaonyesha, wakiwemo watoto wa Msese Mabatini. Walitumia hizo dawa zikawasaidia.
Lakini bado na dawa nyingine hapa ya kisukari ambayo kwa jina inaitwa Mwichaboka. Mwichaboka hii huwa inatumika kwa mgonjwa wa kisukari, hata kama hiyo sukari ya kushuka au ya kupanda, ndani ya muda wa wiki 2 mtu anapona vizuri, anaanza kuwa anatumia chakula chochote kile, hata kama ni cha sukari, hata kama ambacho hawaruhusiwi kutumia, kwa mfano kama vile viazi vitamu pamoja na kama kula wali. Lakini baada ya kupata tiba hii mtu anaweza kula tu bila shida yoyote.
Kwa jina naitwa Elias Msemakweli Daudi, ni mkazi wa Nyamalango Nyegezi, mtaa wa Nyanza. Nimeugua kisukari 2013. Nimehangaika, nilipelekwa nikalazwa Bugando wakati sukari ilikuwa imefikia kwenye 40. Nimehangaika na zile dawa za kupewa kwa sababu ilikuwa ni ya kupanda, wakahangaika kunipatia dawa ya kushusha, haikuwezekana. Baada ya miezi miwili ukienda kupima unakuta sukari iko kwenye 40 hiyo hiyo au 42 au 43. Mpaka ikafikia mahala sasa nikawaomba madaktari waniwezeshe kunipa dawa ambayo itaonekana ni ya bei nafuu. Lakini daktari ni kwa bahati mbaya aliyekuwa akihusika na masuala haya alinijibu vibaya mpaka tukagombana. Basi hiyo 2013 gharama ilikuwa imefikia 500,000, na mimi uwezo wa kulipa 500,000 nilikuwa sina. Ndio 2014 nakumbuka ulikuwa ni mwezi wa 6, ndio nikampata Bwana Isa Mpiga akaniletea dawa hii. Hii dawa aliniletea nyumbani kwa sababu ni ndugu. Akasema, mimi nilikuwa sijui, kumbe umelazwa huko. Mimi nilikuwa sijui, hebu tumia hii dawa. Hii dawa ya kisukari hii niliitumia kwa muda wa wiki 2, ya tatu sukari yangu ikawa imeshuka kutoka kwenye 40 ikashuka kabisa ikafikia kwenye 15, 15 nikaendelea, akaniambia endelea tu, nikatumia mpaka ikabaki kwenye 8. Kwa hiyo tangu hapo hii dawa sikumaliza haka kamkebe, ilibidi nikagawe tu, nishaga mgawia mchungaji wa Singida, na yeye huwa ananipigia simu ananiambia, nilishaga pona kabisa, mimi hapa nilipo ni mzima kabisa, leta chakula cha chumvi, leta cha sukari, yani sina wasiwasi wowote ule. Mpaka hivi unavyoniona, kwa kweli hii dawa mimi imenisaidia, ninayo uhakika, kwa sababu nakula vyakula vyote, cha mafuta kisiwe cha mafuta, mimi nakula na sisumbuki. Hapa katikati hii 2019 hii ilionekana nina dalili ya tezi dume. Nimeenda kupima sukari iko kwenye 5. Lakini nikaangalia sasa kwamba labda wakawa nasema labda ni sukari, pressure, nimepima nikakuta iko kwenye 5.
Na sasa hivi natumia tu vyakula vyote bila usumbufu.
Vile vile kuna dawa zingine ambazo sikuweza kuja nazo sempo kwa sababu sijawa na wale washuhuda ambao wanaweza kushuhudia, ikiwemo kama dawa ya kansa, madonda ya tumbo, asazi, pamoja na dawa za sikoseli. Pia kuna dawa za presha sikuweza kuja nazo kwa sababu sikuandaa ambao wanaweza kuja kutoa ushahidi wa dawa zangu jinsi ilivyowasaidia. Isipokuwa vile vile mimi ni mtaalamu ambaye nina vyeti. Cheti cha kwanza hiki hapa, lakini vile vile hiki hapa cheti ni kwa ajili ya kushirikiana na maaskari polisi kwa udhibiti wa mauaji ya albino, na nilihusika katika kongamano pale Misungwi kwa kupeleka msaada kwa hawa watu ambao walemavu wa ngozi. Vile vile nacho cheti hapa ambacho kinathibitisha usajili kupitia ofisi ya waziri wa ardhi pamoja na waziri katika ofisi ya rais. Kwa hiyo nina vyeti ambavyo vinaniruhusu kufanya kazi bila wasiwasi wote ule. Lakini pamoja na yote hayo, nasikitika kitu kimoja kwamba niliweza kutafuta mbinu za kushirikiana na madaktari husika ili kuweza kufanya dawa yangu hii iweze kufahamika na isaidie watu wengi, lakini sikuweza kupata ruhusa. Kwa hiyo naomba kama uwezekano upo, serikali ilitambue kuwa tiba asilia ni tiba ambayo inaweza ikasaidia watu wengi na inaweza ikasaidia taifa letu pamoja hata na mataifa mengine kwa ujumla. Nafikiri kwa kifupi washuhuda waliotoa maelezo yao mmeshasikia na hata mtaona kwa vitendo kama jinsi huyu mwenye tatizo la mguu alivyoonyesha mguu wake. Lakini pia kuna tiba zingine ambazo ziko vizuri, mfano kama wenye matatizo ya uzazi, waliokwama uzazi, kubeba mimba. Bado kuna matatizo mengine kama wenye allergy mbalimbali, wanaosumbuliwa na allergy ya kuwasha macho, wenye matatizo ya bawasiri, yani kwa Kisukuma wanaita mang'ondi. Bado kuna shida nyingi ambazo kwa mfano kuna wengine wanapata paralyze, kwa Kisukuma wanaita mangwisha, hata matatizo mengine kwenye pressure. Dawa zote hizo ninazo na ni za uhakika, sio za kusema kwamba labda za kuigiza au za kubahatisha. Nafikiri watazamaji na wasikilizaji, nawapa ushauri muwe na imani ya kupona kwa magonjwa yaliyoshindikana hospitali kwa kutumia tiba asilia. Hata serikali yetu ya Tanzania na washauri waweze kujua kwamba tiba asilia ni tiba mojawapo ambayo inaweza ikasaidia watu wetu Tanzania pamoja hata na mataifa mengine kwa ujumla. Kwa mawasiliano ni 0756653354. Pia 0785221462. Ofisi yangu napatikana Mwangalanga, kata ya Buhongwa, wilaya ya Nyamagana. Nafikiri sina nyongeza sana ya kuongeza, lakini kwa kuwa namba yangu ya simu nimeshatoa, mwenye shida yoyote ile hata ambayo sijaitaja, namkaribisha kuweza kunipigia simu na kunieleza tatizo alionalo. Ushauri nafikiri ni bure, nitaweza kumshauri kama kuna uwezekano wa kumpa matibabu, basi nitamkaribisha, atakuja apate dawa za kumwokoa katika shida inayomsumbua. Asanteni.